Waumini wa kweli waliosalimika nyoyo zao ziamini vitabu vya Allah kisawasawa. Fatukhbita lahu qulubuhum, na nyoyo zao zinyenyekee kwenye vitabu vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia haya, zinakubali hazipingani, ya kwamba mwacha mila ni mtumwa. Nyoyo inayosema mwacha mila ni mtumwa, hiyo nyoyo ina magonjwa. Lakini moyo uliosalimika mila zake unaziacha maadamu zimekubali nini? Uislamu, isipokuwa mila ambazo zinaambatana nini na Uislamu. Ikiwa mila yako ama mila yetu haijapingana na dini ya Allah, hiyo mila iko sawa. Lakini mila yangu ama yako ya kinyumbani inapingana na Qur'an na Sunna, hiyo mila unafanya nini? Wanaitupilia mbali. Wala usirudi sasa Qur'an unaiweka kando, hadithi kando, mwacha mila ni mtumwa bwana. Ha? Maadamu mila yangu na mila yako imepingana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii mila unaikanyaga. Na ikiwa mila hiyo inaendana na maneno ya Allah na maneno ya Mtume, inakwenda haina shida. Wa inna Allaha la hadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Kisha Allah anasema Allah amechukua jukumu la kuwaongoza walioamini kuelekea kwenye njia inafanya nini? Iliyonyooka. Wale ambao nyoyo zao zimesalimika, Allah ameweka ahadi kwamba hao sasa tunapatia uongofu. Lakini wale ambao kwamba wanatangatanga hawaeleweki, Mwenyezi Mungu amewachana shetani. Fajala Allah subhanahu wa ta'ala alqulub fi hadhihi alayati thalatha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akazijalia nyoyo kwenye aya hizi tatu, qalbaini maftunina, nyoyo mbili zilizopata fitna, wa qalban najian, na moyo mmoja uliookoka uliokuwa safi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaweka kwenye aya hizi tatu nyoyo aina tatu. Nyoyo mbili za kwanza zilizozungukwa na mtihani na fitna, na nyoyo moja ambayo imesalimika. Falmaftunani, nyoyo mbili zilizopata fitna na mtihani, alqalbu alladhi fihi maradun, ni moyo mmoja wa kwanza ambao uko na maradhi, walqalbu alqasi, na moyo uliokufa uliosusua, wanaji, na moyo uliookoka uliofaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alqalbu almu'minu almukhbitu ila rabbih, moyo wa muumini ni ule moyo ambao unanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mola wake mlezi. Huo ndio moyo uliosalimika. Wa huwa almutma'innu ilayhi alkhadi'u lahu, nao umetulizana moyo huo na unanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almustaslimu almunqadu, ni moyo uliosarenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unaofuata maneno na vitendo vya Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Huu ni moyo wa kwanza uliosalimika. Wadhalika, na jambo hilo, anna alqalba wa ghayrahu min al-a'dha yuradu minhu, ya kwamba huu moyo uliosalimika na vile viungo vyote vinarudi kwa huo moyo, vinafanya kazi kwa maamrisho na tabia za moyo huo. Ayakuna sahihan saliman la afata bihi, viungo vyote vinakuwa salama sahihi, havina magonjwa wala madhara kutokamana na moyo huo uliosalimika. Yatati minhu ma huyi lahu wa khuliqa liajli, viungo hivyo vinaendea yote ambayo ni sababu ya viungo hivyo kuumbwa na kuletwa kwa ajili yake, kwa sababu huo moyo umesalimika na mwili mzima unafuata tabia ulioumbiwa ya kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khurujuhu an al-istiqamati imma liyabasihi wa qasawatihi, na kule kutoka kwenye taa kwa mwanadamu na viungo vyake vyote ni kwa sababu ya kutoka moyo wake kwenye istiqama, ukaacha istiqama ukaingia kwenye mafungu ya dhalala, kisha kwa sababu ya basi, kwa sababu ya kususua kwake na kugonjeka kwake, wa qasawatihi, na kufa kwake, wa adami ta'ati lima yuradu minhu, na kutoyaendea yale ambayo yanatakikana moyo huu kuyatekeleza. Sababu hiyo inapelekea mwanadamu kupotea na kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika inqasamat alqulubu ila hadhihi alaqsam thalatha, kwa jambo hilo zimegawanyika nyoyo kwenye vigawanyiko hivyo vitatu.
Falqalbu sahihu salimu laisa bainahu wa baina qabuli haqi, moyo uliosalimika kabisa hauna baina yake na kuikubali haki, wa mahabbatihi, na kuipenda haki, wa itharihi, na kuichagua kwake, siwa idrakuhu, isipokuwa tu kuichagua haki na kuiendea. Moyo uliosalimika ni ule moyo ambao kwenye kuikubali haki na kuipenda haki na kuichagua haki hauna budi isipokuwa ni kuendea haki tu. Huo ndio moyo uliosalimika. Maadamu Mwenyezi Mungu ameyataka haya na Mtume ametufundisha haya, huu moyo maadamu umesalimika hauna budi kufuata nini? Barabara. Hauna mjadala kwamba sasa ni kweli, lakini zama zetu haziendani na haya. Hao wanasema hivyo wana matatizo, lakini waliosalimika mioyo yao ni ya imani, hauna chaguo zaidi ya kukubali maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tamul inqiyad wal qabul, tena unafuata moyo huu kufuata kuliko kamilika na kukubali kuliko sawa. Wal qalbu almayyit alqasi, na moyo uliokufa uliosusua, la yaqbaluhu wala yunqad lahu, haukubali haki wala haufuati. Twende msikitini bwana, swali kwenda tu mwende peponi bwana. Hao wanaoswali ndio wanaovu kweli kweli bwana. Yeye amekaa huko kwenye benchi la kao huko, lakini maneno yake ya ufedhuli anasema wale msikitini ndio waovu. Sasa kama wanaoswali ni waovu, na wewe uko vipi? Kama kilemba au kichwani kile kofia imeingia matope, je, viatu viko miguuni viko vipi? Wale waliokuja msikitini mara tano kwa siku ni waovu. Je, yule mwaka mzima haja swali ukoje huyo? Sasa anasema wachuoni, alqalbu almayyit alqasi, moyo uliokufa uliosusua, la yaqbaluhu, haukubali haki, wala yunqad lahu, wala haufuati haki, upo tu. Walqalbu almarid, na moyo uliokuwa na magonjwa, ule moyo wa tatu sasa, in ghalaba alayhi maradahu iltahaqa bilmayyit alqasi, ukizidiwa na magonjwa yake huu moyo mgonjwa unakutana na moyo uliokufa. Bimaana huu moyo ambao mara unamwabudu Mungu, mara unamwasi Allah, mara uko kwenye ibada, mara umetoka, ukikutana na watu waovu sampuli hiyo, nao pia unakufa. Wa in ghalabat alayhi sihhatuhu iltahaqa bisalimi, na ukizidiwa na afya huu moyo wa maradhi unakutana na moyo uliosalimika. Bimaana akiwa mwenye moyo wa maradhi atakutana na watu wema, akae na watu wema, ajiegemeze na marafiki wema, utakutana na watu waliosalimika na utakutana na haki na utakuwa mzima. Kwa ndugu zangu Waislamu, nyoyo hizi tatu ni nyoyo ambazo kila mmoja aende mbio aitafute nyoyo iliyosalimika, nyoyo ambayo ukisikia maneno ya haki uko tayari kufuata, na ajiepushe Muislamu kwa moyo uliokufa au moyo wenye maradhi. Fama yulqihi shaytanu fi al-asma'i min al-alfaz wa fi al-qulub min ash-shubhi wash-shukuk fi fitnatu hadhain qalbayn, ama yale matatizo ambayo shaytani anayatia kwenye nyoyo na masikizi ya watu na shaka na wasiwasi ni katika nyoyo hizi mbili, huu moyo wenye maradhi na moyo uliokufa, ndio moyo ambao shetani anauchezea, ndizo nyoyo ambazo shetani anajaza mambo yake. Unalala unaota babu yako au baba yako aliyekufa amekuja, anataka achinjiwe kaburini. Basi mimi kutoka juzi namuota babu, jamani, mimi tufanye bidii, tupateni ile mbuzi tukachinje. Lakini waumini hawaoti ndoto za kipuzi hizo, hawaoti kwamba eti baba amekufa, mimi wangu amekufa Ramadhani ya kwanza sijamwota mpaka leo na mambo yangu yote, wala haja moja kwa mwanangu nataka mbuzi uchinjie. Na akija bwana nenda rudi huko Mwenyezi Mungu nakwambia dua, sio mchezo, sichinji. Lakini wale ambao matatizo ya nyoyo zao ndio mara wanaota, wanakaa family watafute kichinji, wanakaa mama amekuja, nyanya amekuja, baba amerudi, mjomba, mpaka kaburi lijengewe. Atakachokuta kikuta gani ambacho Mtume sasa vivunjwe? Hivi vikuta Mtume ameamrisha vivunjwe, makaburi yasijengewe. Mbona sie tunakaa Wakati Mtume anasema istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al, muombeeni msamaha ndugu yenu apate thabati, kwa sababu sasa hivi anaulizwa. Kwa jukumu la watoto na family, kwa watu wao waliotangulia ambao si washirikina, waombee dua kila wakati, ombe dua wale ambao si washirikina. Lakini aliyekufa mshirikina, Mwenyezi Mungu ameharamisha kwa dua. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haikubaliki kwa nabii yeyote hata Muhammad alayhi salatu wasalam na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia msamaha washirikina. Shangazi amekufa alikuwa ni mwanga, babu alikufa alikuwa kiabua, amekufa na mali yake na mapande yake, alikuwa haswali kabisa. Mwenyezi Mungu anasema hakuna kumtakia msamaha huyo. Je, kuna swali hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sa'altu Allah, jamani sikizeni, nilimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an ad'u, nimuombe nani? Mama yangu, nimuombe dua mama yangu. Allah amekataa. Mtume huyo, nilimwambia Allah, Allah nataka ruhusa nimuombe mama yangu. Allah akamkataza nani? Mtume wake hakuna. Nikamwomba Allah, basi hapana kuomba, nikatembelee kaburi la mama yangu. Mtume anasema akaniidhinisha Allah kwamba nikatembelee. Ndio Mtume akasema fazuru alqubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, zitembeleeni kaburi kwa sababu zinakumbusha nini? Akhira. Kwa hiyo kutembelea kaburi la mama yako alikuwa mshirikina, babu yako alikuwa mshirikina, haujakatazwa, nenda kuliangalia, lakini usijaribu kuinua mkono, usijaribu. Anakatazwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kuhukumiana. Allah alimwambia Mtume hivyo, hakuna kuhukumiana. Aisha na vipi? Ayastaghfiru mushrikina shahidina
Walau kanu uli
walau kanu ulil qurba. Sikiza, kisha Allah anasema hata kama ni watu wenu wa karibu, hakuna kuomba msamaha shirikina, hata kama ni mtu wako karibu, baba yako, mjomba wako, mtoto wako, shangazi yako, nyanya yako, hao acha wa mbali. Leo anakufa mtu hata ni kafiri kabisa, si katika yani hesabiki kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Ni ya kwako pepo unafikiri? Wewe unafikiri ya kwako pepo? Pepo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ni ya Allah jalla jalaluhu. Na Allah anasema tusiwatakie msamaha kabisa hata kama ni watu wetu wa karibu. Kisha shaka inamaliza vipi?
min ba'di ma tabayyana
Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabu jahim.
lahum annahum ashabu.
Tena baada ya kwamba imewabainikia nyinyi hawa watu wetu waliotangulia ni wa motoni. Amekufa na makayamba yake, amekufa na matunguli yake, amekufa tariku swala, amekufa mushriku billah. Imekubainikia huyu anakwenda motoni. Allah anasema kama imekuwa namna hiyo, hakuna. Tumwache Mwenyezi Mungu kuomba tu. Nani kakwambia kusali? Sasa wale ambao nyoyo zao zimesalimika hawathubutu kwa mikono katika hali kama hiyo kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao nyoyo zao zina maradhi, tusukumiane jamani. Anaitwa mwalimu wa yatima. Aje asome. Shar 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 shar. Haipeleki pahali huyu. Sura Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mwenyezi Mungu anapatia thabati, msimamo walioamini kwa kauli thabit katika maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu anapatia msimamo wa kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawapa taufiki waendeleze ibada mpaka mwisho wa pumzi zao. Wa fil akhirah, na Mwenyezi Mungu anapatia tena msimamo na kauli thabiti wanapoaga dunia waja wema. Wa yudhillu Allahu dhalimin, kisha Mwenyezi Mungu anasema anawatelezesha, anawakosesha madhalimu washirikina. Mwenyezi Mungu hata tukawapatia tukazikana msahafu ndani ya kaburi, mzikeni.
Yadma'u walqalbu yahzunu, macho yanatoa machozi wakati wa msiba na moyo unapata na huzuni wakati wa msiba. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, na hatusemi chochote kwa kile kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nacho ni kipi? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sawa sawa, hayo ndio maneno Allah anaridhia, wala sio kulia. Umejua nini? Umekosa nini? Afadhali ningeenda mimi ukabaki wewe, afadhali wewe kwamba sasa ungefanya basi kufa, ungekubali? Ha? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile nyoyo ambazo zimesalimika zinajiepusha na yote hayo. Ama nyoyo zilizobeba fitna ndizo zilizopata mtihani. Wa quwwatu lilqalbi hayyu salim, na nguvu za moyo zinapelekea ule moyo kuwa salama na hai. Li'annahu yaruddu dhalika wa yakrahu wa yubghidu, kwa sababu moyo uliosalimika unayakataa mambo ya batili na kuyaregesha na kuyachukia. Moyo uliosalimika ukiona batili unakataa, kisha unachukia na unakataa kabisa kwamba jambo hili halifai na unalichukia. Moyo uliosalimika. Wa ya'lamu anna al-haqqa fi khilafihi, na moyo uliosalimika unafahamu kwamba haki iko kinyume ya haya yanayofanywa. Fayukhbitu lilhaqi qalbuhu wa yatma'innu wa yunqad, kisha moyo wake Muislamu wa kweli unanyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona haki na unafuata. Wa ya'lamu butulanu ma alqahu shaytan, na unajua uovu na batili aliyoitia shetani. Fayazdadu imanan bilhaqi wa mahabbatan lahu, kisha unazidi imani na kuipenda na kuifuata. Wa kufran bil batili wa karahatan lahu, na kuikufuru batili na kuichukia. Fala yazalu alqalbu almaftunu fi miryatin min liqa'i shaytan, moyo uliokuwa na magonjwa, moyo uliokuwa na maradhi hautoacha kuwa na shaka na kile kilicholetwa na shetani. Wa amma alqalbu sahih as-salim fala yadhurruhu ma yuqihi shaytan abada, haudhuriki na kile ambacho kwamba kimejazwa na shetani milele. Kwa hiyo moyo uliosalimika ukiona batili unaepuka, ukiona haki unafuata. Moyo uliofatilika kwenye fitna upo, kwenye majanga upo. Hii ndio hali inavyokuwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila kheri na aturuzuku toba kabla hatujafa, na atupe nyoyo ambazo nyoyo zetu zimesalimika. Allah, tunakuomba tupe mwisho mwema. Allah, tunakuomba tupe mwisho mwema. Allah, tunakuomba tupe mwisho mwema, wema ambao kwamba unatamanika na kila mmoja, wema ambao kwamba unatamanika na kila mmoja, kifo ambacho kwamba ni kifo kinachotamanika na kwa wale waliobakia duniani. Allah, tunakuomba tupe mwisho mwema, mwisho ambao kwamba watu watautamani, mwisho ambao kwamba watu watautamani, mwisho ambao kwamba ni wenye kuridhiwa, mwisho ambao kwamba ni wenye kuridhiwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ya Allah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu waslih lana umurana wa la takilna ila nufusina tarfata ayn. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghasilhum bil ma'i ath-thalj wal barad wa naqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma ij'al fi quburihim diya'an wan nur wal fushata was-surur wajazihim bil ihsani ihsana wa 'an sayyi'ati 'afwan wa ghufrana. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma 'afina fi abdanina. Allahumma 'afina fi asma'ina. Allahumma 'afina fi absarina. La ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal-faqri wa na'udhu bika min 'adhabi al-qabri. La ilaha